Listen, bado liko tumaini. Kuna watu wanahisi bila wao hauwezi, na furaha yao ni pale tu wewe unapokuwa umeshindwa, umechukua nafasi hiyo kukutesa, wakihisi kana kwamba wewe hauwezi bila wao. Sikiliza nikwambie, bado liko tumaini. Yesu Kristo anajua hatima ya kila mmoja wetu. Kwa unapokuwa unachukua nafasi kuchukua madhaifu ya mwenzako na kuhisi kana kwamba bila wewe hauwezi, ni kwamba bado unajisumbua sana. Sikiliza nikwambie, katika Zaburi 118 mstari wa 5 anasema kwamba katika shida yangu nalimwita Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Kumbe kila mmoja kuna nafasi ambayo tayari Mungu ameiweka. Anapokuwa amesogea machoni pa Bwana, tayari moja kwa moja Yesu Kristo anampush kwenda kwenye nafasi ile. Siku zote usiweke tumaini kwa mwanadamu. Mwanadamu kuna wakati anachoka, kuna wakati anasema kwamba I'm feel tired, anakuwa anapoteza tumaini. Kwa hiyo nikwambie kwamba weka tumaini lako kwa Mungu. Ukiweka tumaini lako kwa Mungu, tayari Mungu anakuwa anakunyanyua, anakuinua, hatimaye unafikia ndoto zako. Najua unazo ndoto, pia najua pia unao malengo. Ukiweka tumaini kwa watu, kuna muda watakukataa, kuna muda mifumo itakutema, lakini kwa kuwa tumaini lako liko kwa Mungu, tayari hiyo mifumo Mungu ataifanya kukubali. Sikiliza, Daniel kipindi cha mfalme Dario amewekwa kwenye nafasi, lakini ule mfumo wakafanya umkatae. Wametangaza kwamba atakayekataa chakula cha mfalme tayari ataondolewa kwenye nafasi ile. Tazama mfumo wa Danieli unavyoenda kuharibika. Kwa kipindi kile tayari Dario anaenda kumsaidia Danieli, lakini kumbuka neno la mfalme anasema kwamba ambaye atatii sheria atawekwa katikati ya nini, ya tundu la simba. Kwa tayari mfumo wa wanadamu Danieli anaenda kumkataa, lakini kwa kuwa bado tumaini lake aliweka mbele za Mungu, ule mfumo automatic ukamkubali. Tazama, kinywa cha simba kinafungwa, lakini katika tundu la simba wapoweka wale watu wengine, wale simba wakawatafuna. Kwa weka tumaini kwa Mungu, Mungu atakujazi na Mungu atakuinua. Niite Preacher Timothy Raphael. Mungu akubariki sana. Amen.